Jina naitwa Miraji Hamisi Ramadhani, ni mkuu wa idara ya elimu SMAUJATA Manispaa. Kiukweli kuhusu tukio la hawa vijana wa Nkwae, sisi kama SMAUJATA tumelipokea kwa masikitiko makubwa na limetuumiza sana, na kiukweli tunawapa pole ndugu wa huko Nkwae. Sisi kama SMAUJATA tunajipanga tuone namna gani tuweze kuwafikia ili sasa kusudi ya kwenda kuwapa pole na tuweze kufika kabisa huko walikohifadhiwa, kwa maana ya kwa malalo yao, nyumba ya kuishi milele. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwape pole sana Wanankwae kwa kuondokewa na vijana wadogo kabisa ambao ni nguvu kazi ya taifa. Naomba tu kuishia hapo.
Asante sana kwa nafasi. Kwa majina anaitwa Ali Shaban Dude. Ni mwenyekiti SMAUJATA kata ya Misuna. Kuhusu tukio hili la maafa ya kwenye maji Singidani, sisi SMAUJATA tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni vijana wetu, ni ndugu zetu, pia tulikuwa tunawategemea katika uchumi wa taifa hili. Lakini haya yote tutoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa familia. Tuko pamoja katika hili na SMAUJATA tutajaribu kuangalia au tutapanga siku ili tuweze kwenda kuwatembelea. Asante sana kwa nafasi hii.
Kwa majina naitwa Asha Juma, ni katibu makundi maalum kutoka kata ya Majewa. Niseme kwa masikitiko sana kupokea taarifa hii kama wana SMAUJATA kwa hawa vijana wetu, taifa la kesho. Kwa kweli SMAUJATA tumeumia, tumeumia sana, na tunawapa pole ndugu, jamaa na wazazi kwa hili jambo lililotokea, ili tuendelee kuambia tuko pamoja, tuko pamoja nao. Kwa hiyo tutaungana kwenda kuwapa pole kama wana SMAUJATA na tuendelee kuipongeza Tanzania yetu na tumuunge mkono Mama Samia, dokta wetu Mama Samia. Kwa hiyo mimi ni kuleta maendeleo katika nchi yetu. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Elnema Babu, ni mwenyekiti wa SMAUJATA Manispaa. Kwa kweli niko pamoja na viongozi wenzangu hapa. Ni kweli siku mbili hizi zilizotokea vijana wetu wamepata tatizo la kuzama hapo ziwa Singidani. Kwa kweli jambo hili la kupoteza nguvu kazi ya taifa limetusikitisha. Vijana ilikuwa bado tunawahitaji, lakini sisi hatuwezi kuzungumza chochote juu ya Mungu. Mungu ndiye anajua. Ni kweli tumewapoteza hao vijana wetu, lakini sisi kama SMAUJATA Manispaa, lakini pia kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa mkoa dada yetu Ambwene Steven Kajula, na yeye ametoa salamu za pole kwa ndugu na jamaa waliopata msiba huu. Kwa kweli msiba umetuhuzunisha. Sisi tunaziombea zile familia, Mungu azipe faraja, azipe amani katika kipindi kigumu walichokipitia. Naamini Mungu ni mfariji, naamini atafanya jambo juu yao, na sisi tupo kwa ajili yao. Naamini tutafika huko na kuwatembelea. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mdanku, mwenyekiti wa SMAUJATA, idara ya uhitaji maafa na makundi maalum. Kweli kama SMAUJATA tumesikitishwa na tukio hili kama walivyosema wenzangu. Tumepoteza nguvu kazi ambayo taifa ilikuwa inawategemea, pia familia. Na pia kama SMAUJATA pamoja na ukataa ukatili, basi tutahitaji angalau tuendelee kutoa elimu juu ya matumizi ya starehe kama hizi ambazo zimejitokeza ili kuepusha wengine ambao wanafikiria kufanya hivyo. Na pia kama walivyoendelea kusema wenzangu, basi tutafika kwenye familia ambazo zimepata matatizo ya kufiwa na watoto wetu ambao ni watoto wetu pia kama taifa, ili angalau basi tukawafariji na kuwapa angalau nguvu ya kuendelea kuwa na uvumilivu zaidi. Na pamoja na haya basi, SMAUJATA inaelewa kabisa kwamba Hawa ni watoto wa taifa hili chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Viongozi wa taasisi mbalimbali unaposhirika eneo hili, njoo unione, njoo unione, ukielekeze sehemu yako.
Kwa uchache basi naomba kushukuru, lakini tuendelee kuombea kheri, Mwenyezi Mungu ajalie. Amina.
Majina naitwa Hawa Ntandu, ni katibu wa SMAUJATA Manispaa ya Singida.
Akifika eneo hili pia naye namkaribisha aje anione.
Niungane na wenzangu waliotangulia kusema kwa kweli tumepokea kwa masikitiko habari za msiba wa mabinti.
Viongozi wa watu wenye ulemavu kwa ujumla, naye akifika hapa ninamkaribisha nione.
Walikuwa bado wana malengo yao, ndoto zao kufika mbele.
Zipo sehemu zenu zimeandaliwa na usiobuku, basi usiobuku wala usisite kuniona, uje moja kwa moja.
Tayari inasemekana kwamba walikuwa ni wanachuo waliomaliza shule, kwa hiyo walikuwa na malengo mazuri. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko kama manispaa Singida mjini, mkoa wa Singida na taifa pia.
Kiongozi wote wa taasisi aliyefika eneo hili namkaribisha. Basi naye kamati ya mawaziri naendelea kuwakumbusha kiongozi yeyote wa taasisi akifika, mwelekeze moja kwa moja aje mbele.
Maanake SMAUJATA tunaongelea masuala ya ukatili wa aina yeyote. Ni vyema tukafika kwenye kwa mashule pia tuendelee kutoa elimu dhidi ya ukatili na haya mambo yanayojiri.
Kiongozi yeyote yule wa SMAUJATA akifika, kiongozi moja kwa moja aje mbele.
Kwa mfano pale wameenda, walikuwa wanataka kuingia ndani, hawana uzoefu wa kuingia kwenye maji.
Kiongozi yeyote wa taasisi akifika, kiongozi wa dini na kiongozi wa SMAUJATA, kiongozi yeyote wa watoto wa mitaa Kimushi, naye pia akifika mleteni moja kwa moja huku mbele.
Inasikitisha kweli, kila kifo na sababu yake, lakini cha watoto inasikitisha, maanake bado watoto ni wadogo. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko. Tutaungana na wenzangu, tutaangalia namna gani vipi tutafika, maanake tukio limefanyika kwenye manispaa yetu ya Singida mjini na wao ni watu wa Singida vijijini.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tutafika kwenda kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki, maanake sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea, na kila kifo na sababu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Shalom, shalom. Shalom.
Bila kupoteza muda, niseme tu pole kwa masikitiko makubwa.
Sawa. Basi bado naendelea kuwakumbusha viongozi wa dini, mkifika eneo hili mje moja kwa moja huku mbele.
Tunaungana sisi Tanzania, tunapendana, tunashikana mkono kwa namna moja au nyingine.
Viongozi wa taasisi naye pia mkifika namkaribisha mje moja kwa moja huku mbele.
Kwa kweli mashujaa tuko vizuri. Mungu aendelee kutupa baraka, tuendelee kutoa elimu dhidi ya ukatili kwa masuala yanayoendelea.
Viongozi SMAUJATA, viongozi SHIMIWATA pia nanyi nawakaribisha mje huku mbele. Kama kuna nini,
Naomba